Yetu imekukinai, tuko hapa kwa ajili yako toka alfajiri. Happy birthday Zama.
Kana kitu kilicholeta huko kimeisha kwa na mimi naelekea ofisini kwako. Yaani mimi najua tupo ofisini kwake, mimi na huyu. Anachezesha tumesha kwambia na kanipikia pishori na maji shauri, nimwambia ubebe aniletea pale wale.
Na ana juisi Zamaradi. Kwake pale ukipiga juisi. Ah, ushakunywa juisi kwa Zamaradi?
Nimeshakula moja.
Ana juisi fulani kama live hivi. Ah, yule naye mwanangu.
Mombasa upo, Tanga upo, Dar es Salaam upo.
We bwana, we bwana. Ah, yule hapana.
Na
Eh? Wewe funga bwana.
watu watakaa juu, akiingia ataimba, akiimba ndo tunashuka. Happy birthday. Pandeni juu baba.
Fungeni mlango huu, mlango funga huu. Huu mlango funga. Washa. Keleleni huko juu.
Wewe njoo.
Eh.
Huyo hapo jamani anaingia. Huyo anaingia.
Mimi nakaa nje.
Ewe nenda mpokee. Jamani,
Wejificheni huko mpaka muone mlango. Ah, wewe kakuona. Gari. Jamani, simameni kwa hapa kwenye ngazi hapo kwa mbali. Eh? Ngojeni nitawaambia anaingia.
Usilie basi Zama, usilie mama. Usilie mama, upendo. Huu ni upendo wa vijana wako, mahaba. Umewapa mahaba mazito. Mwingine mwisho. Oh, jamani. Achia njia.
Zamaradi, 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 mwana wa Mtetema.
Mwana wa Mtetema.
Huna hela ya kuwalipa wote hawa, huna nafasi ya uongozi ya kuwalipa wote hawa na muda wao, ukizingatia hawa wote wameacha shughuli zao wamekuja kwako.
Ndio.
Nikwambie kitu kimoja Zamaradi, una watu na una upendo wa dhati. Una watu na una upendo wa dhati. Mahaba yako na namna unavyoishi na watu ndivyo umewakusanya hawa watu wote leo kuja hapa kusherehekea siku yako ya kuzaliwa. Mimi binafsi nimehemewa. Mimi binafsi nimehemewa. Nimehemewa kwa vitu viwili, kwa upendo mlokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Kwa upendo mlokuwa nao na muda mliosubiri mpaka unakuja.
Sema katibu.
Kama unapendwa tunakupenda. Inawezekana ukawa una mapungufu yako madogo madogo kibinadamu, kila mimi mwenyewe ninayo, lakini mapungufu yako yamezibwa na mazuri yako. Mazuri ni mengi kuliko madogo. Huna baya zako. Leo mtu kama Karim, Karim njoo hapa. Karim njoo hapa. Mtu kama Karimu, mtoto mdogo hana hata Krismasi 20, lakini unamgusa kwenye maisha yake. Unamgusa kwenye maisha yake, umeonyesha ishara ya upendo. Mtu kama Karimu kuwaza kuwasiliana na watu ambao wa karibu kwako, kusema tulifanye hili, ni upendo mkubwa. Na Karimu alipotoa wazo hilo, watu wameipokea pasi na kurudishia wewe. Huu ni upendo, utunze. Na nimwambie ujumbe huu kwa Shabani. Ujumbe huu nimwambie Shabani, ameoa mke mwenye watu. Tukimuomba Zama kwenye mashughuli yetu asimwekee obstacle, vipingamizi. Ajue Zama na watu na watu wanamhitaji. Tumeacha shughuli zetu, tumekuja kusubiria hapa masaa 4 ndio unakuja sasa hivi. Huu ni upendo kwetu, kukuona tumefurahi.
Agabu amekuja tangu alfajiri.
Niko mapema mapema tu. Yaani ni mapema.
Naomba tuimbe kama ishara ya upendo. Tuimbe kama ishara ya upendo tafadhali. Tunaimba tusikie. Twende. Oh, Mama Zama. Oh! Oh! Ipo siku yako tu. Oh! Siku mama. Ah! Barikiwe. Ibarikiwe. Ibarikiwe mama. Oh!
Mzuri kwenye kuongea.
Najua hilo.
Nzuri kwenye nini Karimu?
Tena. We mke wa mtu Husna wewe. Wewe.
Lakini wazo limekuja kama wiki 3 kabla birthday ya Zama. Yaani halikuwa la muda mrefu. Nakumbuka alionipa wazo alikuwa Sharifa mtoto, akaniambia tumfanyie Zamaradi kitu.
Wow, Sharifa. Sharifa yenyewe huyu hapa. Mkumbatie Sharifa.
Kwa hiyo baada ya
Na niwaambie tu, Sharifa hajaolewa. Tusikilize Karimu.
Kwa hiyo baada ya kuniambia mimi nikalivaa, nikalichukua kama nilivyolichukua.
Taja watu wako kwenye kamati umesahau.
Nikalichukua tukalifanya huko kwa udogo. Yaani Zama mimi kuelezea siwezi sana, lakini niseme hao wote waliokuja hapa hawakuja kwa wito wako, wamenifuata mimi.
Maana mimi ndo niliwapigia simu. Kwa hiyo niseme mliokuja wote nawashukuru sana. Sababu na imani wengine wote mimi Karim ni nani? Sijawahi
Kijana mdogo, huna lolote, huna mbele, huna nyuma. Kuwa mwazi.
Sijawahi labda kuwa kwenye shida zenu, kwenye raha zenu, lakini simu yangu mlivyopiga mmeipokea. Mmekuwa na mimi, Mama Kimbo, simu zangu kwa namsumbua, tutafanya nini, tutafanya nini? Auntie, umeona nampigia simu sasa tunamtoaje? Kuna kina Aima, umeona? Kina Gabo, kina Peti, kila mtu nilikuwa namwambia alikuwa very excited.
Nakuangalia.
Kwa hiyo kwa Zama sisi ndio tulichokipanga hiki leo, tufanye siku yako special kwa hiki kidogo.
KK tena. Sio tena kama nani tena.
Husna Abdul.
Nani huyo? Jamani, happy birthday kwa Zamaradi. Kiukweli jukumu langu lilikuwa kumleta Zamaradi hapa. Kwanza naomba utusamehe kati tumemfikisha chakula nyumbani. Karimu alinipa taarifa Jumatano kwamba tuna birthday ya Zama, lakini tunapambana kuhakikisha tunampataje aje ili tufanye birthday ofisini. Kwa nikaambia basi ngoja mimi niangalie, lakini tusimuite Jumanne hiyo hiyo. Ukimuita Jumanne hiyo hiyo yule mtu wa machali anaweza akafanya nini? Akashtuka. Kwa hiyo tumwanzie mbali kidogo. Kwa hiyo kama anakumbuka Zama nilimpigia simu Alhamisi nikamwambia kuna mteja anataka matangazo. Hiyo ni Alhamisi. Kwa hiyo tukakubaliana, Zama akaniambia popote mlete. Nikamwambia basi mimi nitamleta ofisini, lakini nitakutajia siku ambayo anakuja. Kwa hiyo nikawa nimemwandaa kabisa. Sasa jana Jumatatu Karimu akawa ananipigia, "He, umefikia wapi?" Nikamwambia ndo nataka nimpigie ili tuweze kujua tunakutana vipi. Lakini sasa Karimu akawa na mashaka sana, Zama anaweza akaja mapema ofisini itakuwaje? Kwa hiyo tukawa tunajua tufanyeje. Sasa ni jana wakati niko kwenye pantoni MV Magogoni. Na tafakari nikivuka nimpigie, bahati nzuri Zama alipiga yeye. Yaani wakati ile simu unanipigia ungechelewa dakika 10 ningekupigia mimi. Zama akanipigia, tukawa tunaongea mambo yetu, akanambia niko nyumbani hapa napiga piga picha, kesho birthday yangu. Mimi nikamuuliza kesho birthday yako? Nikamwambia sijui. Nikamwambia basi mimi naomba nikuletee keki maana sijawahi kukuletea keki. Unaonaje? Akasema ni vizuri. Nikamuuliza umeandaa nini? Akasema sijaandaa chochote. Vipi shemeji hakutoi? Akasema shemeji hayupo. Nikamwambia basi mimi naomba nikuletee keki kesho ofisini, yani hapa. Zama akasema sawa, tukakubaliana. Kwa hiyo mimi nikaandaa zangu keki kwa Arabic. Sasa cha ajabu kasheshe, umetupa tabu asubuhi. Huyu namwambia Zama nitakuletea keki nikitoka kazini, yani natoka saa 7, saa 8. Zama ananiambia utanikuta. Yaani kila muda ninaopanga ananiambia utanikuta. Nitakuja saa 7, ananiambia utanikuta. Na Karimu ananiambia watu wamewaambia saa 7. Basi nikamwambia Zama tuna brief, nimwambia tuna brief, tunaenda kuifanya Bagamoyo. Kwa hiyo tutapita kwako. Kwa hiyo tutakutana saa 9, nasogeza muda mbele, akaniambia utanikuta. Ikabidi nikamwambia hapo sasa, ikabidi nikutane na DC Mwijaku jamani. Tushauriane, nikamwambia Mwijaku, yaani kila ninapoongea na Zama ananiambia nitamkuta ofisini na watu hawajafika. Nikiongea na Karimu ananiambia watu bado. Ikabidi tubadilishe na Mwijaku, nikamwambia Zamaradi tunakuja kwako na hatutaki utoke. Mimi unajua nakuja ofisini, tukaambia tunataka kuja kwako. Mwijaku ana hamu na ile view ya nyumbani kwako apige video na nini. Kwa hiyo ndo Zama akakubali, basi sawa mtanikuta. Kwa hiyo ikabidi tumpozi kwa njia hivyo, kinyume na hapo tungemkuta. Kwa hiyo sasa ikabidi ilipofika saa 7 kuanzia na Karimu kwamba watu wameshafika, wakati sisi tunawasha gari tunatoka Clouds, ndio tunamwambia Zamaradi, bwana, bahati mbaya tumeshindwa kuja huko, itabidi tukutane ofisini. Kidogo tukawa tumemwangusha. Kwa wakati tunawasha gari tunakuja huko, ndo naye inabidi atoke nyumbani aje hapa. Na wakati huo akatuambia ameshatupikia nyumbani, ameshatuandalia.
Wali kaniandalia maskini maskini jamani sana.
Kwa hiyo tukamwambia hakuna namna. Kwa hiyo Zamaradi, simu zangu za mteja, sina mteja. Na kwamba tunakuja kwako kula, tunakuja kwako, alikuwa tuji kwako, tulikuwa tunakuzuga ili hapa usitukute. Kwa hiyo ndio hivyo zaidi, happy birthday, maisha marefu. Keki yako haijaja kwa sababu ule muda wa kutoka hiyo hata ananiambia ndio anatuma boda. Kwa hiyo tukamwambia tumechelewa, tumeondoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sina la kusema, niseme tu sina la kusema, na Nimeshafanya birthday. Yaani mwaka jana nafikiri anti tulikuwa wote. Tulifanya birthday, ilikuwa nzuri sana. Lakini niseme tu pamoja na uzuri wake wote haijafikia hiki kitu cha leo. Wakati naingia hapo niliona gari iko nyuma wakati napaki. Nikasema Dau itakuwa kuna kitu ananifanyia. But nilijua yuko na Mwijaku na labda ni vitu tu vya kawaida. Sikuwaza kama kuna chochote kingine. Ninapoingia nakutana na Chris anaimba. Nikajua ni mambo ya ZamaradiTV na familia ya ZamaradiTV. Yaani sikuwaza, ghafla naangalia naona miguu ya watu inatokea hivi juu.
Wale wanafamilia nimehangaika kuambia wakichana
Sasa naona watu wanakuja and yani kiukweli sijui nisemeje. Sijawahi kufanyiwa surprise ya namna hii kwenye maisha yangu. Sijawahi. This is my first time and sijui niseme najisikiaje. Yaani nafanyiaga watu surprise na wanapojisikia mara nyingine sijawahi kufeel.
Usihemewe, usihemewe mama.
Leo nimefeel how they feel and niseme tu Karim, asante sana. Asante sana mdogo wangu sana. You know how much I love you. Nakupenda sana sana sana. You have been with me kwenye safari yetu yote mwanzo tangu tunaanza na mpaka kwenye kilele chetu tutakapofika inshallah.
Sasa usivimbe kichwa na wewe.
Sharifa ni mdogo wangu, nakupenda sana. Yaani umekuwa ni mdogo wangu mwema sana. Una mapenzi ya dhati na mimi. Lakini nimewataja hawa kwa sababu ndio watu ambao walianzisha hili wazo bila kusema kwamba wengine hawapo kwenye moyo wangu. Niseme tu ukweli. Wengi ni wote ni wakubwa hapa kiumri, kihadhi, kinafasi.
Tumekuzidi mno mno.
Lakini mmetoka mlipotoka kwa simu tu ya Karimu, mmeacha vitu vyenu, mmekuja hapa. Mi kwangu hii ni deni, na niseme tu nathamini sana. Yaani upendo, sijui hata nisemeje. Sijategemea Mama Kimbo, sijategemea Gabo, Auntie Peti, nimekuona na mkeo, Mariam Smiles, Swedi. This is my driver, guys.
Lakini pia leo hakusaliti.
Yani sijategemea kumuona Swedi, Loy, you know, Abdul, Chris, Kimbembe, wadogo zangu tulikuwa nao Sabasaba wanaoimba. Sijategemea kuwaona Daime, Dajoa, dadangu kabisa, wadogo zangu hao wawili Tina na Umi. Kiufupi Zungu, Imani, huyu ni mwanangu jamani, mtoto wa kakaangu kabisa, lakini kwa waandishi wanamfahamu. So
Hebu Mungu wangu. Njoo mbebe ya jamani. Maskini.
lakini pia DC Mwijaku.
Niko hapa. Oh.
Dahu, ona, Dahu asante. Umeweza. Umeweza kwa sababu sikutegemea, sikuwaza. Na wakati ananiambia kuhusu hela, kiukweli nilikuwa very excited. Na nilikuwa naisubiri. Kwa hiyo hapo umenidisappoint. Nilikuwa nishawaza na milioni zangu kadhaa hivyo. Mdogo wangu Megi najua uko Fiesta, sikutegemea kukuona Aima. Yaani kiufupi wote I can't mention mmoja mmoja. Zungu.
Tunamhesabia kwa pamoja, si ndio eh?
Yeah.
Kwa pamoja ndani ya moyo wako.
Tunajichanganya tuanze live kabla hujafika.
Dream kubwa kuwa Zama uwe lidubwasha ambalo lishindikane lilete mafanikio katika nchi hii. Serikali ya awamu ya sita na zinazofuata zipate mazuri kutoka kwako. 1, 2, 3. Happy birthday. Tunaomba ukate keki Zama. Tunaomba ukate keki. Wakati huo huo familia ya Zamaradi Mketema ikiambatana na wafanyakazi wake wa Zamaradi TV. Medi, nenda kale.
Yaani mimi ndo wa kwanza kula keki?
Medi, utamwakilisha. Kata keki, kata keke. Wao, wao, wao kama drone wao. Hajakula. Kwa niaba ya familia nitakula mimi. Kwa niaba ya Shabani Anayefuata ni Peti akiwa na Husna Abdul, katikati yuko mkewe. Huyo ni Husna Abdul, ni Husna Abdul akiwa na shoga yake Zamaradi Mketema. Wametoka mbali hawa, wanajua na siri za ndani kabisa. Siri za ndani kabisa wanazo. Asante Zamaradi, asante Husna Abdul. Mungu awape maisha mema. Anayefuata ni Peti akiwa na mkewe. Peti ametakata, alikuwa amefubaa, tazama anavyong'aa. Maisha haya jamani, kweli kila mtu na mtue. Ulikuwa mdudu mdogo wangu, mtoto wako amekurudisha kwa binadamu. Zamaradi mlishe keki. Hao ni wapenda nao. Peti yuko na mwenzie, ndiye peke yake amekuja na mkewe. Ulikuwa mdudu Peti, tazama ulivyotakata sasa hivi. Maisha kweli upangue.